Hello wadau wa Ak23 Studio Kits, moja kwa moja karibu katika demo ya podcast ambayo leo niko na mtaalamu hapa, Mr. Lama Cedro. Huyu bwana ni professional presenter kabisa, amefanya kazi nyingi kubwa sana. Kwa hiyo leo nimemwalika hapa katika hii demo ya podcast ambapo tuna test the quality ya mic. Nadhani tutajifunza mambo mengi. Nadhani mimi sio professional sana katika kuongea hivi. Hebu nimwachie kijiti yeye achukue sasa kuwa host wa hiki kipindi. Mr. Lamek, karibu sana.
Yeah, bana, nashukuru sana. Bila kupoteza muda, labda tungependa tufahamu tu kwa sababu tayari kila kitu kimeshakaa kwenye mpangilio wake na setup imeshakamilika kama ambavyo watu pia wanatusikiliza sasa hivi tunavyozungumza hivi. Ili tukamilishe hiki tunahitaji nini na nini kwanza?
Yeah, kama unavyoona setup iko simple, tuna mic mbili kwa sababu ni kipindi ambacho kinachukua watu wawili. Kwa hiyo hapa tuko na mic mbili ambazo zote ni condenser mic. Zote zinapeleka information kwenye sound card. Hapa nimeweka sound card mbili kwa ajili tu ya maelezo, lakini tunatumia sound card ya chini ambayo ni njia nne.
Okay.
Kumuonyesha tu mtazamaji kwamba unaweza kawa na sound card, na mic nne, maana ukawa na watu wanne mmekaa mnafanya kipindi. Lakini unaweza kuwa na sound card kama hii ya njia mbili ambazo zinaonekana hapa ukafanya kipindi kama hiki. Kwa hiyo tuna mic, tuna sound card, afu sound card inapeleka taarifa sasa kwenye kompyuta, afu inarudisha sasa taarifa kama feedback kwenye headphone zetu ambao tunasikiliza.
Ambazo tunasikiliza sasa hivi.
Kwa hapa mtazamaji unapotuangalia, tunapokuwa tunafanya podcast, tunakuwa tunasikia kwa sababu tumeweka instrumental beat ambayo inakuwa inatuguide, hiyo unaoisikia na sisi tunaisikia. Kwa hiyo hivi ndio vitu essential vya podcast, kwamba ufanye uwe na instrumental beat ambayo unatembea nayo ikupe mzuka. Yeah.
Yaani kifupi kile ambacho najaribu kuzungumza ni kwamba unapaswa kuwa na vitu vinne. Havizidi vinne ili kukamilisha hichi ambacho tunakisikia sasa hivi. Kwa maana ya mic, uwe na sound card, uwe na headphone, uwe na computer.
Microphone, sound card, headphone, computer.
Vitu vinne tu.
Vitu vinne.
Haihitaji si kupita wapi kwenda wapi.
Sasa hapo labda uamue kutengeneza more advanced setup, lakini kwa saizi ni hivyo vitu vinne tu: computer, microphone, sound card pamoja na headphone.
Na pengine inawezekana kuna watu wanajiuliza, wanajiuliza sasa hivi kwamba gharama inawezekana kubwa sana kwa ajili ya kumiliki vitu kama hivi, lakini pia baadaye utakuja kutuambia utofauti wa hizi sound card kwa namna ambavyo tunaziona, kwa sababu ziko mbili hapa na kila moja ina matumizi yake pia.
Aha. Sasa nadhani unaenda kwenye swali ambao watu wamekuwa wakiniuliza sana kwamba nahitaji shilingi ngapi ili nifanye kitu kama hiki. Kiukweli gharama zinatofautiana sana. Kwa sababu uki break down kuja chini kabisa, unaweza ukachukua ile simu yako ukawasha kamera ile ya selfie ukajishoot na ukafanya kipindi cha live.
Okay.
Lakini sasa unavyoenda advanced zaidi unasema uongeze mic ambayo kidogo ina quality nzuri ya sauti, ndio vitu unavyofanya, unahitaji sound card na vitu kama hivyo. Kwa hata ukianzia kwenye mic, kuna mic aina nyingi sana, umeona? Kuna mic za hadi 100,000 unaweza ukapata.
Unaweza kupata. Mbona kwa ni moja hiyo?
Inakuwa moja. Sasa zinakuwa zinatofautiana tu na aina ya mic pamoja na brand.
Okay.
Zinapanda bei kulingana na quality na brand. Lakini kwa budget yoyote ile unaweza kufanya kitu kama hiki.
Lakini mara kwanza uliniambia unaweza ukafanya kwa kutumia simu pia.
Ndio.
Lakini kwa maiki kama hizi, lakini sio hizi ambazo tunazungumzia sasa hivi.
Aha. Yeah, sasa kwa mfano mtu utake complicated setup, maana unaweza ukabase na hizi USB microphone.
Microphone.
Emo ngoja,
Utakuja kutuonyesha baadaye.
itakuja baadaye tutaiagiza ije hapa.
Sawa. Swali langu la pili ilikuwa ni kuhusiana na hizi sound card. Ziko mbili hapa. Hii moja tunataka tufahamu sasa kwamba hii moja utofauti wake na hii ambayo inatumika sasa hivi ambayo tunaitumia ni upi?
Aha, tofauti kubwa ni ya idadi ya channel ambazo itaingiza kama inputs. Hii inaingiza input mbili za microphone.
Ambao ni hii na hii.
Channel 1 na channel 2.
Kwa maana inatumia mic mbili.
Hii inatumia maximum ya mic mbili. Hauwezi ukazidi hapo.
Okay.
Mic mbili peke yake. Na hii mara nyingi inatumika zaidi kwenye recording session.
Okay, hii hapa.
Kwa mfano unakuta studio za kurekodia muziki, mara nyingi hawataki mic nyingi.
Anaweka moja inatosha.
Mic moja inatosha. Anaweka mic labda na gitaa basi.
Ili iende moja kwa moja.
Ndio.
Na kwa upande wa ubora inawezekana mtu akawa anajiuliza nataka ninunue kubwa, pengine inaweza ikawa bora zaidi kuliko kununua ndogo.
Okay. Katika ubora hamna tofauti sana.
Hamna tofauti.
Hamna tofauti sana.
Na faida ya kuwa na hii ambayo tunaitumia sasa hivi
Faida hii ni kwamba unaweza ukaweka mic zaidi ya mbili. Maana hapa maximum ya mic 4 unaweka.
itakuwa zinaweza kuwa na 4. Kwa inawezekana kuna watu wanaona wamekaa kwenye studio kubwa na ukahisi labda wanatumia vifaa vikubwa kihivyo, lakini inawezekana katumia hii sound card na quality ya sauti isipungue ubora wake.
Ehe. Hapana, hapana. Ehe. Kuhusiana na hili, hii ni option ya kwanza ambao for me this is the best. Lakini kuna option ya pili unaweza kutumia audio mixer.
Ambayo inakuwaje?
Oh, sorry, sorry. Jamani tumesema hii ni demo.
A few moments later.
Okay. Bila kukatisha nadhani tumesharudi kwenye okay.
Tuliko bado hapa. Yes.
Tutaiongelea hii USB mic.
Yeah. Ulisema kuna utaratibu gani sijui?
Aha, nilikuwa nazungumza unaweza usitumie option ya sound card ukatumia audio mixer.
Ambayo inakuwaje? Ndio tulitaka tufahamu hapo.
Okay, sawa. Pokeleti tu hapa. Okay, kuhusiana na audio mixer. Audio mixer pia inafanya kitu kama hiki. Hizi huwa tunasema ni audio interface, kwamba inaweza ikachukua input na kuzipeleka kwenye kompyuta.
Okay.
Sasa tofauti ya mixer, mixer nyingi ziko analog.
Okay.
Sio kila mixer inaweza kafanya kama sound card, kwa maana ya kupeleka signal ambazo ni digitalized kwenye kompyuta. Umeona? Kwa unakuta signal zote zile za kwenye mixer, unaweza kukuta mixer ina njia 10 au zaidi. Inaingiza mic 10, mara nyingi makanisani kwenye bendi, lakini ile signal inapelekwa kama signal moja kwenye kompyuta. Kwa hiyo inanyima flexibility ya editing ya studio.
Okay.
Kwa sababu studio unataka ukiwa na rekodi kila channel iwe separate.
Kivyake.
Kwa mfano hapa tunavyofanya, hii sauti yako imeingia separate, hii sauti yangu separate. Maana hata baadaye nikisema ni edit yako naweza nika equalize tofauti na yangu.
Nenda vizuri.
Hiyo ndio flexibility ya sound card ambayo haipo kwenye mixer nyingi, sio zote.
Okay. Sawa. Pengine tumezielezea lakini hatujajua majina yake kamili. Mtu akienda kuuliza dukani aulize kitu gani, ama akija kukuuliza wewe aulize sound card ya namna gani na apewe ipi?
Aha, sasa kuhusiana na sound card zipo makampuni mengi sana ambayo ni very popular. Tunaongelea kuna Behringer, kuna Focusrite, kuna M Audio, nyingi sana. Mimi hapa ofisini huwa nakuwa na sound card za aina tofauti. Kwa mfano hii watu wanaweza kusema Focusrite, lakini sio Focusrite. Hii ni kampuni mpya inaitwa Elisonic Pro ambayo ni ingizo jipya.
Okay.
Nadhani hata Tanzania bado hazijaanza kuwa supplied, kwa sababu mimi najaribu kutafuta vitu ambavyo viko bado havijafika huko. Umeona?
Okay.
Elisonic Pro ni kampuni mpya. Na sound card zake ni nzuri sana. Natamani sana zianze kuwafikia Watanzania wazione.
Na quality ya sauti haina tofauti na hii, ama kuna ubora zaidi ambao upo?
Nzuri sana. Sasa labda niweke clear kwenye sound card. Sound card bwana, mtu asije akakudanganya. Sound card ni kama zina standard moja. Kama tunavyoongelea kwenye video kuna resolution, kuna frame rate. Kwenye sound card kuna kitu tunaita bitrate. Umeona?
Okay.
Ikiwa na bitrate kuanzia 24 pamoja na frequency za maybe 192 kilohertz, ambao sound card karibia zote siku hizi zinakuja na hizo parameters. Hiyo inatosha kabisa.
Okay, sawa. Ulitaka kutuonyesha hapo kuhusiana na mic nyingine ambayo inaweza ikatumia, unaweza ukaitumia kwa urahisi zaidi kwenye matumizi yako madogo madogo ambayo kama mtangazaji ama mtu ambaye unatengeneza studio yako, basi unaweza ukaitumia. Naamini wengi washawahi kuiona hii
Hata kama sio hii, kama ninavyokuambia ya namna hiyo, kwa sababu makampuni yako mengi yanayotengeneza hizi mic.
au waliona ya namna hiyo.
Hii ni kampuni moja inaitwa Feelworld.
Okay.
Ni very popular huko mbele. Sasa hii maana unaweka kwenye stand, unaweza ukaweka kama hapa, ukaweka, au kama una stand za kujikunja kama za kwenye redio ukaning'iniza.
Inakaa hivyo.
Sasa uzuri wa au ukashikilia. Maana siku hizi content creator anaweza kashikilia tu mic hivi akafanya kipindi.
Na akafanya sehemu yoyote.
Sasa faida yake ni kwamba kama mtazamaji anaweza kaona ina option mbili hapa. Anaweza kaweka XLR au akaweka USB.
Okay.
Kwa hiyo kama mtu anataka tu atengeneze content hizi kupitia simu yake, anachomeka type C USB hapa, anaweka na kwenye simu yake, anarekodi
Kwa maana kwamba anatumia ile USB ya kawaida ambayo ni type C.
type C.
Sasa type C zinatofautiana sasa hivi. Kuna upande wa kwanza type C na upande wa pili type C, ama vyovyote vile inaweza ikafanya kazi.
Vyovyote vile kama tunavyo transfer information kwenda kwenye computer.
Okay. Kwa hiyo hii inaweza ikafanya kazi kwenye simu wala haina tatizo lolote.
Kwenye simu moja kwa moja. Haina tatizo. Lakini pia kuna option ya kupeleka kwenye sound card.
Okay.
Kwa hiyo inaweza katokea mtu baadaye anataka atumie kwenye sound card. Tofauti ya kutumia kwenye simu moja kwa moja na kwenye sound card ni nini? Ukitumia kwenye simu moja kwa moja maana ile sauti inaenda direct.
Kwenye simu.
Ni kama unavyorekodi kwenye simu, hauna control ile mic. Ina rekodi tu.
Lakini ukiweka XLR ambayo inaenda kwenye sound card, unaona hapa kuna knob mbalimbali za kubonyeza, kushusha. Maana naweza nikaiset sauti ninavyotaka. Na
Nataka iweje, iwe na mwangwi ama vipi?
niongeze volume, nipunguze volume. Hiyo ndio flexibility inayokuja na sound card.
Okay. Na umeizungumzia kuhusiana na mic. Tustiki hapo kwenye mic kidogo. Nitaka ama nitamani nifahamu sasa. Kuna wale ambao wanasema mimi siwezi nikanunua sound card kwa sababu ya gharama ambazo niko nazo, lakini naweza kununua mic kwa sababu nina kompyuta. Hii itakuwaje? Naweza nikafanya kazi nikiwa na mic na kompyuta peke yake, ama kuna kitu kingine cha ziada lazima niwe na sound card ndo nifanye kazi?
Kitu cha kwanza mtu atakayefahamu kwa nini anahitaji sound card. Lazima ujue hicho kitu ili ujue je, unahitaji au huhitaji. Kuna mazingira ambayo hauhitaji sound card.
Okay.
Umeona? Kwa mfano unafanya tu ContentCreation ya ambayo tu unahitaji sauti tu itoke, uweze kuicapture haraka bila kuprocess vitu vyovyote. Unaweza ukaenda na aina ya mic ambayo haikuhitaji kuwa na sound card. Kwa mfano ushaona watu wanaweka vile mic vya hapa collar mic tunaita labela.
Vikola mic.
Zile ukishachomeka hapo kaweka na kwenye simu yako unafanya content.
Nafanya kazi.
Umeona? Lakini kama unataka sasa uinvest kwenye sauti, umeona, uweze kuiprocess sauti, uweze kuitune unavyotaka iwe, unahitaji sound card. Hicho cha kwanza kwa sababu zina best quality.
Kwa maana ya ubora wa sauti ambayo itatoka itakuwa ni tofauti na ukitumia
Yani kwamba hizi sound card zina uwezo wa kuprocess ile vocal kutoka
kwenye mic.
kwenye mic.
Inatoka na nguvu zaidi.
Inatoka na nguvu. Cha kwanza hicho. Afu cha pili connectivity. Unaona hapa tunafanya kipindi tumeweka mic mbili. Na unaweza ukaweka mic nne. Sasa hebu chukulia unafanya kwenye simu. Unaweza kumuinterview mtu kwa mic mbili kwenye simu?
Hiyo haiwezekani.
Haiwezekani. Hicho cha kwanza. Cha pili, cha tatu.
Au pako unachukua unamrudishia.
Ambao uweze kufanya setup kama hii.
Okay.
Kitu cha tatu, hapa tunafanya tumevaa headphone. Maana yake tunafanya live monitoring. Kitu tunachokiongea tuko live tunakisikia.
Yeah, sure.
Maana hata kama sauti yangu ninaona haiko vizuri naweza nikairekebisha kwa sababu naisikia.
Yeah.
Kuweza kufanya monitoring ya sauti kama hivi tunavyofanya. Sound card inakuwezesha kufanya hicho kitu. Kitu kingine kwenye sound card ni kukupa feedback kutoka kwenye kompyuta. Unaona kwenye kompyuta tunaweza tukaweka instrumental tukawa tunatembea nayo.
Okay, sawa. Umeizungumzia vizuri sana. Naamini mtazamaji sasa hivi ameshajua kwamba anapaswa afanye nini ili kukamilisha studio yake. Inawezekana studio ya ndani tu, kuna watu ambao wanatamani kujifunza mambo ya utangazaji kwa sababu hawana sehemu ya kwenda kujifunzia, basi anaweza akatengeneza studio yake ya nyumbani na akafanya vizuri, sio? Tulitamani tufahamu sasa. Inawezekana mtu anasema yote aliyoelezewa haya itakuwa ni mabilioni ya pesa kuja kupata hivi.
Hapana, sio mabilioni ya pesa. Na hapa tukumbuke tunaongelea ni aina fulani ya studio kama ya vipindi vya podcast, kwa sababu unaweza kuwa na studio labda recording studio itakuwa na vitu vingine. Utakuwa na mic na sound card, lakini lazima uongezee vitu vingine kama monitor speakers, umeona, MIDI keyboard kwa
Ambao baada ya hapo itabidi usikie nini ambacho kimetoka.
ya usikie kwenye speaker. Kwa setup kama hii ya interview na nini, speaker ya kazi gani?
Haina haja.
Kwa sababu hata pakiwa na speaker hapa lazima uizime, kwa sababu ukiacha on itapeleka feedback za ya makelele, itakuja kama echo, umeona?
Ukimaliza tapiga makelele.
Kwa setup kama hii haihitaji sana uwe na speaker. Lakini kwa mtu anayetengeneza studio ya music production kuna vitu vitaongezeka, ndio hizo kama monitor speakers, keyboard na vitu vingine vingine vinavyohusiana na hizo kazi.
Yeah. Na keyboard.
Lakini kwa nature ya vipindi vya online hapa you are ready to go. Tuje kwenye gharama.
Okay.
Gharama sio kubwa sana, umeona? Otherwise unataka vile vitu vyenye brand kubwa. Ndio maana unaweza kukuta shati kama hii imewekewa logo tu ya brand fulani ikauzwa bei mara 10.
Bwana, nilienda kununua kinywaji ambacho huwa nanunua buku sehemu moja.
Okay?
Kuna sehemu nikafika nikauziwa shilingi 1500. Yaani kile kile kinywaji chenye ujazo ule ule na kila kitu kiko vile vile, lakini 1500.
Umeona?
Ndio hicho ambacho najaribu kuzungumza sasa hivi.
Ndio hicho ninachojaribu kusema, umeona? Na hiyo ni kwa sababu watu wanadhani kwamba sound card zipo tu labda kampuni fulani. Of course kama una mapenzi na kampuni fulani, you can go for that.
Nenda kuchukua
Lakini haimaanishi kwamba eti ndo the best quality. Napendaga kuambia hivyo watu usijifungamanishe na brand.
na brand. Cha msingi cha kuzingatia ni ubora wa kile ambacho kinatolewa.
Ubora.
Sawa bana, labda kuna kingine ambacho ulitamani kushirikishana ama kuwashirikisha vijana ambao wanatamani wamiliki na vya kwao.
Mimi ninapenda kuambia watu kila kitu kinawezekana kama una nia kufanya kitu Cha msingi ni kukutana na watu sahihi wa kuelekeza vitu gani unataka. Of course nimekutana na watu kwa sababu nimetengeneza studio kwenye maeneo tofauti tofauti, makanisa, umeona, studio za watu binafsi, za online hizi. Nimeenda nimefanya installation ya vifaa. Umeona, unakutana na watu wanakwambia, wamenikuta mtandaoni wanasema bwana, sisi tulijuaga studio ni bei sana.
Okay.
Ehe, lakini nikishakaa nao mezani nikamwambia bwana, kwa hii idea unaotaka inahitaji labda mic mbili, sound card ya aina hii, basi yani unakuta gharama ni ndogo.
Inaweza ikamaliza.
Yani kuanzia sijui tuseme, sipendagi kusema hela kwa sababu kila mtu ana figa zake. Ndio maana napenda mtu nimwambie. Lakini naweza nikakupa hesabu ya namna hii. Sound card zinaanzia 300,000. Unapata sound card 300,000.
Kulingana na uhitaji wako.
Kuanzia 300,000 zinaenda juu. Hiyo bei ndio niliyosema.
Sina kulingana na uhitaji wako.
Haimaanishi sasa sipendagi kusema hivyo kwa sababu ukisema hivyo mtu anasema 300,000 maana yake itakuwa quality ndogo.
Ndogo.
Sio quality ndogo. Ni tusemeje yani? Ni kwa namna tu brand ilivyo. Umeona?
Ndo hicho ambacho tumetoka kumaliza kuzungumza hapa.
Kuanzia 300,000 unapata sound card njia mbili.
Okay.
Kuanzia 100,000 unapata mic, tuseme na stendi mpaka inakamilika hapo labda 150,000, stendi inakuwa iko kama hivi. Then unakuja unaongezea headphone kama hizi za studio unapata kwa 120,000. Kwa hiyo jumlisha inategemea sasa unataka uanze na headphone ngapi.
Ambazo zinakuwa ngapi? 120,000 moja ama 120,000 mbili?
Hiyo moja, hiyo moja. Kwa pigia 300,000, pigia 150,000 inakuwa
300,000, 150,000 kama 450,000 hivi.
450,000. Au ngoja tupigie, tuanzie hapa 150,000, 300,000.
300,000.
Umeona? Ongeza na headphone mbili.
400,000.
440,000. Si ndio? 440,000 uje ongeza na kitu gani?
Zinakuwa mbili hizi.
Bana mathematics.
Utapiga lakini.
Mathematics bana, msturudishe darasani bana. Watu wengine tuikimbia shule.
Okay, anyway, sawa. Lakini mtu anaweza kaanza studio yake isizidi milioni 1
Kabisa, milioni haifiki.
na akafanya studio nzuri tu na akatoa kitu quality vizuri.
Yeah. Kabisa kabisa.
Bana sawa, ni hicho. Kwa mfano kuna watu ambao wanatamani sawa kufuate ama wajue huyu mtu anampata wapi. Inawezekana mbona ameeleza vitu, kuna vitu natamani nivijue zaidi ya hapa.
Okay. Mimi tunapatikana hapa Kinondoni Biafra, Ak23 Studio Kits.
Okay.
Au kama unataka kufika to this podcast studio inapatikana hapa Mbezi kwa Msuguri. Mimi nataka tukaanza kupokea host.
Kama nataka nijaribishie bwana, nione kama vinafanya kazi kweli.
Nataka nije ni testi. Karibu kabisa hapa. Bwana, unakuja hapa tunafanya kipindi, unasikia, unasema sasa oh, let me buy. Au unaweza kanipigia simu yangu moja kwa moja 0763 31 2251.
Okay. Itabidi uirudie hiyo.
0763 31 2251.
Bana sawa, naamini tumewajulisha na tumewafahamisha vizuri kile ambacho walitamani kukifahamu kuhusiana na uanzishaji wa studio.
Naam.
Tumemaliza. Bana sawa, tulikuwa na challenge yetu moja hivi.
Okay.
Tulitamani tuifanye, lakini kwa sasa naona kama mziki wangu uko mbali hivi.
Mziki upi tena?
Sasa naona kifaa ambacho nitamani.
Kwa nimepona. Maka challenge hizi.
Okay, sawa. Nitakuimbia nyimbo moja hapa. Inawezekana nisiimbe kwa usahihi, lakini utaniambia ni msanii gani kaiimba.
Okay.
DJ acha sifa.
Mbosso. Mimi nikwambia najua music.
Okay, let's go. Ya pili, hiyo ni challenge namba 2, si ndio?
Okay.
Do you believe in love?
Hiyo ni Bongo Flava kwani?
Yeah. Ni Bongo Flava hiyo. Do you believe in love?
Huo wimbo naujua lakini sijui nani kaimba kweli yani. Amna sifahamu huyo mtu.
Okay, nimekukimbilia we bwana.
Nisiaibike milele.
Kaimba nani ya nyimbo? Kuna maneno yanasema nimekukimbilia we bwana, mwamba wangu na ngome yangu.
Sasa hujasema melody, hayo ni maneno. Nipe melody.
Sasa nikikupa melody utamfahamu mapema.
Sasa wewe umesomea mstari wa Biblia jamani. Watu wengi wameimba hiyo kitu. Yaani mimi sidhani kama iko fair bana. Hebu nipe.
Ni msanii ambaye alifanya vizuri sana Tanzania kwa level kubwa, na kama ingekuwa ni Bongo Flava basi kwa aina ya namna ambavyo walikuwa wanafanya ni kama Diamond na Alikiba kwa sasa hivi, Walikuwa kwenye piki moja kubwa sana, walikuwa wawili, lakini mmoja ndo aliimba hiyo nyimbo na ina verse hiyo, nimekukimbilia wewe Bwana, mwamba wangu na ngome yangu, eh?
Hem, nipe verse nyingine. Verse nyingine.
Ya kwake
Ya huo wimbo.
hiyo umekosa, lakini hujampatia.
Bado sijapata.
Nimekukimbilia ewe Bwana. Nadhani ushampata sasa.
Bado.
Nimekukimbilia ewe Bwana.
Wewe si Rose Muhando?
Naam.
Ndio ameimba
Alikuwa Rose Muhando na Bahati Bukuku walikuwa kwenye piki moja hivi.
ndio umesema aliimba Do You Believe in Love? Au tulikuwa tushabadilisha?
Hapana. Hiyo nyimbo hiyo tushabadilisha.
Yaani mimi nilikuwa bado kule. Sasa nasema huyu Do You Believe in Love na nimekukimbilia wewe Bwana. Yaani ilikuwa inanichanganya.
Okay. Kuna msanii kaimba verse moja inaitwa Nasikia Baridi Kali.
Yaani unajua Mr. Lameck. Em nipe melody. Yaani unajua ukisema lyrics maneno yale.
Lyrics ndo vizuri.
Basi nipe instrumental. Unajua si watu wa studio. At least nipe instrumental. Kama unashinda kunipa melody. Ukinipa maneno basi nipe sentensi ndefu kidogo. Nipe sentensi ndefu kidogo. Eti hata mtazamaji anaweza kaelewa hicho kitu. Umesemaje?
Nasikia baridi kali.
Ujue ni wimbo gani kwa kusema hivyo?
Si nakwambia hivyo. Unashindwa kufahamu wimbo.
Hebu ongeza kama neno mawili mbele.
Hiyo tuachane nayo bwana. Hiyo shabiki.
Na mtihani mgumu ene.
Bana sana ni miongoni mwa watu ambao pia aliniambia anafuatilia sana filamu.
Yeah, nafuatia filamu ndio.
Sio. Sijajua ni za Kitanzania ama za Kibongo.
Kibongo pia nafuatilia na mbele nafuatilia.
Nakupa hadithi ya sini moja. Utaniambia ni filamu gani?
Okay.
Okay, nakupa sini moja. Kuna jamaa mmoja alikuwa anatembea barabarani.
Okay.
Ile eneo ambalo alikuwa anatembea ilikuwa ni tambalale, tuseme kuna nyasi nyingi sana afu kuna barabara katikati. Kwenye ile eneo hapakuwa na nyumba nyingi, afu watu walikuwa wanapita kidogo kidogo sana, kwa maana ya magari yanapita kidogo kidogo sana.
Okay.
Na kwenye pembezoni ya ile barabara, kwenye nyasi huko pembeni kulikuwa na kakibanda kadogo hivi. Aliingia mle ndani yule bwana, baadaye kwenye kutoka ule mlango ukawa haufunguki. Ikabidi atembee na ule mlango yeye akiwa ndani. Baada ya kushindwa kutoka mle ndani kwa sababu anatembea na kale kajumba, ikabidi aende barabarani, gari kapita, ikakwangua kile kijumba kikapasuka.
Shaipata hiyo.
Inaitwaje hiyo movie?
Hiyo ilikuwa inaitwa, kwanza actor ni Mr Bean. Alafu natafuta jina la movie. Ile yani sema sasa nashindaga kukumbuka majina ya movie. Lakini hiyo movie ya zamani sana. Alafu mimi Mr Bean nampenda. Hiyo movie sijui kwa The Journey of Mr Bean. Kwanza hiyo safari yenyewe alibugi yani. Umeona? Alishinda tu kimazabe mazabe. Yani ilikuwa maajabu ajabu, akapata hiyo vacation ndo mambo ya ajabu yakatokea. Naikumbuka hiyo movie. Sema sikumbuki.
Lakini hujajua jina.
Sijaikumbuka je.
So kutokea hapo ni nyimbo moja tu ambayo umeipata na challenge moja pekee ambayo umeipata. Labda nikuongezee filamu nyingine.
Okay.
Give me some lane.
Silia idiot.
Au uko shaifahamu. Bana sawa, sisi tumemaliza hivyo, sio?
Yeah. Okay, nadhani hii yote ilikuwa ni demo podcast. Nadhani huyu ni Mr. Lama. Mr. Lameck, kujieleza watu wanakupataje kwenye mitandao yake?
Yeah, mimi naitwa Lama Cedro. Ukiingia kwenye ukurasa wangu wa Instagram jina ni Lama Cedro. Ukisearch pale kwa wale wapenzi wa simulizi za michezo, lakini pia wale ambao wanafuatilia sana habari za michezo unaweza kutupata pale kwenye Lama Cedro. Kisearch tu hivyo ipo. TikTok pia Lamacedro underscore, utakuta kuna kazi nyingi sana pale. Nimeanza juzi tu. Bwana, nimepata watu juzi tu bwana.
Okay. Hongera sana. Unajua bana Mr. Lama Cedro, wewe uko talented sana nakwambiaga. Yaani wewe uko talented. Ni kuvuta tu hizo hela sasa, kuzivuta hizo hela.
Bwana sawa bwana, sisi tunamaliza hivyo.
Shukrani sana bana, nadhani umeenjoy. Unaweza ka like kama umependa hiki kitu tu tunakirudia, tulete mtu mwingine na nini. Karibu sana kwa comment. Usisahau kusubscribe bwana, maana yake da nipate moyo guys. Yeah. Yeah. Karibu sana.